Sasa nasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5. Anasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Wote tunakubaliana vinatakiwa vikatolewe vitu mahali alipoliweka Mungu jina lake, lakini tunakuja kwenye ukakasi wa vitu hivyo vitakapotolewa vitatumiwaje? Jibu kirahisi kibibilia, vinatakiwa vitolewe, vitumiwe na watu wote kwa mgawanyo usio na utata, yani usiopelekea mtoaji akaumia kwa namna yoyote, sio kumtisha tu kwa maneno eh? Ukitoa vitu usianze kuangalia vinatumikaje. Biblia imetaka viangaliwe, vionekane vinavyotumika, na mimi utumiaji wake vinapotumika, mimi niwe naona manufaa ya moja kwa moja na familia yangu, sio katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili wa kawaida kwenye macho haya. Biblia imetaka hivyo. Nikuongezea andiko. Biblia haijawahi kuagiza popote kwamba sadaka fungu la kumi, walaji, wapokeaji, walaji ni wachungaji au wahubiri. Kinachofanyika ni uporaji, ni ubabe, ni wizi. Kinachofanyika ni wizi kama wizi mwingine kwa wachungaji, wahubiri, kula fungu la kumi, kula sadaka, kujimilikisha, kuona wao ndo wenye navyo wa kuvitumia peke yao, wana uhalali wa kujaza matumbo kwa kupitia hivyo, na wanajisifu kabisa, tunapewa sadaka ili tuzile. Ndio maana matumbo haya, sikia na kusomea Biblia hapa, na kusomea Biblia hapa. Najua hili ni moja kati ya mafundisho hatari kwa wale wasiojua nimetoka wapi. Wanasema mchungaji, zamani ulikuwa unahubiri Injili. Basi mahubiri yaliyopelekea kupatwa na yote niliyopatwa nayo ilikuwa nikigusa eneo kama hili kinagaubaga. Kwa hiyo sasa hivi hubiri Injili, zamani ulikuwa unahubiri. Ukumbuke ya zamani niliyokuwa nahubiri yale ndio yaliyopelekea nikutwe na niliyokutwa nayo. Lakini sasa nitaendelea kukumbusha kwa sababu kwa kadri siku zinavyokwenda ndivyo uharibifu unakuwa mkubwa. Kitendo cha wachungaji wahubiri kujiona wana uhalali kupata utajiri, kula vitolewavyo kanisani, ndiko kulikoondoa nguvu ya wahubiri, nguvu ya kanisa kuiregulate dunia, kuifanya dunia pasiwe mahali pabaya pa kuishi. Kwa sababu kwa sasa unayedhani una raha ni umejichanganya tu, umejivuruga, lakini duniani mahali pachungu sana kuishi. Duniani mahali penye maumivu makali sana kuishi. Moja ya sababu ni kwa sababu wachungaji wahubiri hawafanyi kazi ya kuregulate, hawana haki, hawana power, hawana authority, hawana uwezo wa kuregulate dunia, kuitisha dunia, kuwatisha wauaji, kuwatisha wezi, kuwatisha makahaba, kwa sababu hata wao wenyewe wana namna nyingi za uporaji, wizi na hata kushiriki mambo yakiwemo hayo hayo ya mauaji, hayo hayo ya utekaji, Hayo hayo ya uporaji, kwa sababu Biblia inasema ukishapenda fedha ambayo hujaifanyia kazi halali, hukosi kuua, hukosi kuwaua walio na fedha hiyo ili uipate. Nataka nikujulishe kazi ya uhubiri sio kazi halali ya kukufanya wewe upate fedha, utajiri, aidha kwa kuuza mafuta, kuuza maji, watu kusukuma injili, kutoa michango, kutoa sadaka na fungu la kumi na vitu kadha wa kadha. Sasa nianze kusoma maandiko. Najua kwa wengi wa waliotukana wametukania hapa, lakini maandiko haya hamtakuwa na nguvu ya kuyakosoa na kwamba yaliagizwa hivyo. Na kwenda kusoma maandiko ya matumizi. Mchungaji, mhubiri anaweza kuhusika vipi katika vitu hivyo? Kazi yake ni nini? Nitakuonyesha maandiko yanayoonyesha ni kweli vinaweza vikapokelewa chini ya usimamizi wake, lakini hawi na uhalali wa kuvila peke yake. Ni kweli anaweza akavipokea yeye, huyo mtu akaondoka, huo uwezekano upo, ila havina uhalali avitumie yeye, avitumie yeye kujengea mijumba yake binafsi yeye, magari yake binafsi yeye, minguo yake yeye na watoto wake. Hapana. Nitakuonyesha ilivyoagiza Biblia. Nitakuonyesha baadhi ya mitume, wachungaji, wahubiri ambao ndio walifuata kanuni za matumizi ya vitu hivyo, lakini nitakuonyesha pia na watu ambao walivunjika moyo vitu hivyo vilipotumiwa kibabe, mfano wa vinavyotumiwa sasa. Na ikumbukwe, usipoanzisha kanisa, wengi wa ambao hawajaanzisha makanisa hii na yeye alepo fungu la kumi, limbuko, sadaka na michango mbalimbali inayotolewa kanisani ni mawili tu makubwa. Aidha mtu huyo alifilisika, mawili kama matatu makubwa hivi. Mtu huyo aidha alifilisika ama aliacha kuabudu. Mtu huyo aidha alifilisika ama aliacha kuabudu. Kama amekaa kanisani zaidi ya miaka 10, 15, ameendelea kuwepo kanisani, ni mawili makubwa. Aidha mtu huyo alifilisika ama aliacha kuabudu, ama yupo kanisani kama ameendelea, kaachwa kuishi maisha ya aina yoyote, uzinzi wa aina yoyote, uporaji wa aina yoyote, upigaji wa aina yoyote, uvaaji wa aina yoyote, tabia za aina yoyote, huyo ndio anaweza akasurvive kuwepo kanisani. Lakini kuwepo, kwenda kuwepo akiwa na tabia zimenyoka na maisha yamenyoka, hicho ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu namna ambavyo matumizi ya fedha yatakiwa yawe kanisani yangetumika sawasawa, yangemfanya mtu wa aina yoyote kuendelea kuwepo na kuendelea kuwa mwaminifu kwa tabia na mwenendo. Lakini kwa vile ambavyo hayako sawasawa, yanafanya watu wengi kurudi nyuma. Sasa nasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa 5. Anasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Wote tunakubaliana vinatakiwa vikatolewe vitu mahali alipoliweka Mungu jina lake, lakini tunakuja kwenye ukakasi wa vitu hivyo vitakapotolewa vitatumiwaje?
Jibu kirahisi kibibilia, vinatakiwa vitolewe, vitumiwe na watu wote kwa mgawanyo usio na utata, yani usiopelekea mtoaji akaumia kwa namna yoyote, sio kumtisha tu kwa maneno eh? Ukitoa vitu usianze kuangalia vinatumikaje. Biblia imetaka viangaliwe, vionekane vinavyotumika, na mimi utumiaji wake vinapotumika, mimi niwe naona manufaa ya moja kwa moja na familia yangu, sio katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili wa kawaida kwenye macho haya. Biblia imetaka hivyo. Nikuongezea andiko lingine, alafu nikupe mifano ya waliowahi tumia vizuri, vitu vinavyotolewa kanisani. Haya, katika Kumbukumbu la Torati sura ya 14 tena mstari wa 22, nasoma kwa urefu mpaka mwisho, mpaka mstari wa kama 29 hivi mpaka mwisho pale. Naanzia mstari wa 22, nasema usiache kutoa zaka la fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka kwa mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana, utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka za nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe, ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakaishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, sio atakachotamani mchungaji wako, sio atakachotamani mhubiri wako, sio atakachotamani aitwaye babako wa kiroho. Itakachotamani roho yako. Najua huu ni ukweli mgumu ambao wahubiri wakiusikia hapa wanang'aka hivi, wanang'aka. Ndio maana una shida jela, wewe ndio maana, wewe ndio maana, wewe ndio haina shida, wewe ndio maana utauawa, una shida mahakamani, haina shida, sijawa kwanza. Nimalizie hapa kusoma. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi, furahi wewe na nyumba yako, na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Usimwache Mlawi, sio ni vyake, usimwache, mule pamoja naye, mle pamoja naye. Niongezee sasa andiko, niongezee andiko lingine, andiko linalofuata. Hiyo ni fungu la kumi la kila mwaka. Andiko ndio soma mwanzo pale ni fungu la zaka, sadaka za kila mara. Hapa tunakuja fungu la kumi la miaka mitatu, na tuone nayo matumizi yake. Fungu la kumi, zaka, matoleo yoyote ya miaka mitatu. Kumbukumbu 14. Sasa tunaenda mstari wa 28. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi, kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiriwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Bila shaka umeona hii, nataka uweke nyumbani kwako mwenyewe. Fungu la kumi ndio la vitu vyote kwa miaka mitatu, weka ndani ya nyumba yako mwenyewe. Na baada ya hapo, Mlawi, mchungaji, mjane, yatima, nani waje wale nyumbani kwako. Haya ndiyo matumizi. Biblia ilitaka fungu la kumi, sadaka, zaka, limbuko vitolewe na vitumiwe kwa sura kama hii. Sasa nikuonyeshe mfano wa waliofanya hivyo na wale ambao hawakufanya Hivyo. Haya, sasa nikusomee watu ambao walikusanya matoleo na walivyoyatumia kwa namna ambayo mtu yoyote angesikia vizuri kutoa matoleo ya aina hiyo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 nasema, jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mtu aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Sio vitu vile vikachukuliwa akaenda kula mtume, wakaenda kula mitume, wachungaji, wahubiri. Hapana. Sasa naweza kuhoji, mchungaji, kanisani kwako hawatoi sadaka, hawatoi mafungu ya kumi, hawatoi vitu kadha wa kadha? Jibu ni wanatoa, lakini kwa sababu vitu hivi najua vinaweza vikawa jaribu, moja, sina mkazo wa wavitoe. Kwa hiyo mimi kanisani kufika kukuta mtu hajawahi toa fungu la kumi miaka kadhaa, miezi kadhaa au kabisa, hilo sio ajabu. Yaani sio ajabu, na hana kesi. Sina daftari, sina register book, sina mahali napo noti nani anatoa nani hatoi. Moja ya sababu ni kwamba hivi vitu kwanza hata vikitolewa vinatakiwa nivisimamie kuvigawa, sio mali yangu, nivisimamie kuvigawa. Kwa hiyo hawa watu kama watavitumia huko watakakotumia na wakatumie, mimi vikiletwa nivisimamie kuvigawa, nihakikishe hata kama nivipokea mimi peke yangu, hakuna mwingine, huyu mtu anataka nitumie mimi, lakini nihakikishe vitu hivi vitatumika kugusa watu wa Mungu. Hayo ndio maisha yangu. Zaidi ya yote, mi nakomaa tu mwenyewe kufanya kazi, na hata vile nitakavyovipata mimi tutapata na mke wangu atapata mke wangu, bado vitu hivyo vinatumika kuhudumia, kuwezesha, kusaidia watu. Sasa najua nimegusa maisha ya watu. Nikwambie, matumizi mabaya ya sadaka, fungu la kumi na michango mbalimbali au mapato ya kanisani kwanza yamepelekea asilimia kubwa ya wavivu kuanzisha makanisa, lakini mbili, hata nayeanzisha kanisa ashindwe kuwa na sauti aliyotakiwa kuwa nayo kwa wanaokuja kanisani, kwa sababu kwa sasa hivi mtu anayeweza kukemea uovu kanisani anaitwa mwinjilisti. Mtu anayeweza kukemea uovu kwenye jamii anaitwa hana hekima. Lakini kwa sababu sehemu kubwa ya walioanza kuwa wahubiri hawajai kuokoka na hawajui kuokoka, njaa iliwafukuza na kuingia wakitamani kupata vitu vya bwerere. Ila ukisoma Biblia hii, kanisani panatakiwa ukemee uovu, maovu. Sio huduma ya mwinjilisti, ni huduma ya msimamizi yoyote ambaye atakuwepo hapo akemee maovu. Sikia katika Yeremia 7 mstari wa kwanza, neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Mungu, neno la Bwana, ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Mungu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumaini maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, Hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mupate kufanya machukizo hayo yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi, naam mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Sasa agizo hili linaagizwa mtu atakayekuja kanisani. Mhubiri inatakiwa mwambie mabaya. Ni kwa sababu kubwa, nikisema mabaya ya waumini, unazaisha waumini wako, ni kwa sababu unawasaidia, unazaisha. Nikisema mabaya ya kwenye jamii, ya watawala, ya wahubiri, usitaje wahubiri wetu, unachanganya dini na siasa. Kwa hiyo ni kwa sababu kuokoka kwenyewe hukujui. Na mhubiri yoyote ambaye hawezi kurubuniwa na fedha, hakuingia kwa fedha, na hata zikitolewa fedha atazitumia kwa matumizi yaliyolengwa, hawezi kuwa na kigugumizi juu ya mabaya ya waumini wake kanisani au mabaya yanayofanyika kwenye jamii. Kweli atafungwa, kweli atauawa, lakini huo ndio uhubiri. Huo ndio uhubiri. Narudia tena kukwambia, wahubiri kula sadaka na mafungu ya kumi, kujimirikisha, kuvitumia wao binafsi katika mazingira ambayo waumini wanataabika. Na wengine unakuta fungu la kumi inatolewa, sadaka inatolewa, malimbuko yanatolewa, lakini kulipa umeme watu watachanga, kulipa maji watu watachanga, kulipa nini hiki watu watachanga, inatakiwa suruali ya mchungaji watu watachanga, mafuta kwenye gari ya mchungaji watu watachanga, chakula watu watachanga. Yani, I say. Anyway, mimi vinatolewa. Ni kweli wakati mwingine nikiwa na safari ndefu, kwa sababu ya faida nitakaenda kuwafaidia watu hao, watu hujitolea vitu vyao, lakini sio sipangi safari nikianza kulazimisha lazima watu watoe. Sina mzee wa kanisa, sina katibu wa kusimamia, jamani mchungaji, hapana. Utakayesikia, utakayeona nitakuwa sababu ya faida kwenye maisha yako, utatoa vitu hivyo. Vibaki niwe nayo vya kwangu mwenyewe, nitahakikisha kwa namna moja nyingine pia nagusa maisha ya tulionao, nagusa maisha ya huko nako kwenda kwa namna moja ama nyingine. Na kitu ambacho na uhakika nacho, na nimesema mtu yoyote ana uhakika nacho, mimi mpaka naondoka duniani sitakuwa na akiba yoyote ya mali, ila nitakuwa nimeacha mema mengi kwenye maisha ya watu. Ni kweli nimewahi kujenga nyumba kabla sijaanza kuwa mhubiri, nyumba yangu binafsi. Baada ya kuwa mhubiri niliiuza, ilikuwa Dar es Salaam, nimejenga nyingine Mbeya hapa. Niliwapa waumini wangu wakawa naishi bure kwa zaidi ya miaka 5. Baadaye wengi wakaona iko mbali na kanisani, wakaiacha ikakaa peke yake siku nyingi. Baadaye nikaona hebu nipangishe pesa zile nitakazokuwa nalipwa, nitakuwa nikiwezesha waumini kwa sura nyingine. Nimejenga nyumba nyingine Dodoma katika matumizi na mapato ya kawaida ya mali ambazo nilipata mwenyewe na zingine zilitoka kanisani. Wanaishi waumini pasipo gharama yoyote. Wamejenga na kanisa pale. Kwa hiyo mwisho wa yote, mimi utajiri wangu ni huo, na kitu ambacho uwe na uhakika nacho ukinikuta popote, uwe na uhakika sina hela. Yaani hata hapo unaponiona dakika hii sina hela. Sina hela yoyote mfukoni hapa nilipo. Na wala sioni mapungufu. Haya. Nimalizie andiko la Andiko la moja waliofanya ubabe na kitu ambacho kilikuja kutokea mwishoni, waliofanya ubabe kuchukua vitu vinavyotolewa kanisani wakavitumia kibabe, kitu ambacho kilikuja kutolewa kutokea mwishoni. Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Basi hao wana wa Eli kuhani walikuwa, yani makuhani, nao watoto wa kuhani walikuwa wanakuwa makuhani, walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala hawakuijali haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Haki ya makuhani kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani ama kuhani, mwana wa kuhani huyo, watoto wa Eli, huja mtoto wa kuhani, nyama iliyokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe, huichukua mwenyewe. Kumbuka haijaiva, inatakiwa ipikwe wale wote, lakini anakuja kabla ikiwa mbichi, huchukua kwa mabavu, huchukua mwenyewe, anakula mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huyo mtumishi wa kuhani, yani mwana wa kuhani aliye ni kuhani, watoto wa Eli hao, akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Ubabe huo! Mtangulize kuhani, ashibe kwanza kuhani, ale kuhani, kwani akishiba ndo baraka zenu, si ndo kwenda zako. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda, ndipo husema sivyo, lakini shaiti unipe sasa hivi, la hunipi basi nitaitwaa kwa nguvu. Kuhani, mimi usiponipa vitu vyako sadaka, Mungu atakulani, lete vitu hivyo. Hey. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Kwa maana watu wa Mungu wengi walidharau kutoa sadaka. Nimekwambia hivi, mtu yoyote ambaye kama hajaanzisha kanisa mlokole, kama hajaanzisha kanisa la kwake na yeye akalepo sadaka na mafungu ya kumi, jua kinachotokea, mtu huyo huacha kusali ama hufilisika kabisa. Mwisho wa yote watu hawataona maana ya kutoa sadaka mali kanisani. Lakini madhara, mimi nakabili haya mambo kwa sababu mhubiri yoyote utakayeenda kinyume cha hivi Biblia ilivyotaka owe, kwanza unakosa confidence, unakosa uhalali, unakosa authority, unakosa nguvu za kukabili ubaya wowote kwenye jamii. Na hii ndio inayowafanya muonekane muna hekima, kumbe ni mioga, kwa sababu na nyie mmeshatibua na kufanya mambo mengi mabaya. Hamkabili ubaya kwenye jamii, mnaacha dunia linaanguka, mnaacha dunia pamekuwa ni mahali pa machozi, na tunaolia, tunaoumizwa, na tuita tuna akili, hatuna Mungu, tumeachwa na Mungu. Majuto mjukuu, yamenifika, yametufika, yanauma sana, lakini upandacho utakivuna. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo, atakayechukua mateka atatekwa. Atakayefurahia na kuona ni kawaida wenzake wanapoumizwa kwa maonezi na afanyi chochote kuzuia hayo, watu watakuja kuona akionewa na hawatafanya chochote yatakapomkuta. Itoshe kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema, itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa mafai katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.